James Kamau Murango.
Njoro ĩ Njoro a andu aitu nĩ ndona mwĩkuo kithĩ tiguo tũkĩte gũkũ kuga maũndũ athatũ. Ũndũ wa mbere, mũndũ wegwĩtwo Rigathĩ nĩwe tũkathiĩ nake metha-inĩ, na mũmenye Rigathĩ nĩwe mũcinga waitũ. Andũ aitũ na tũtingĩendia mũcinga tũgũre thimbo, kana tiguo andũ aitũ? Ũndũ wa kerĩ, Rigathĩ nĩwe ũtũnyitanithĩtie na tũtingĩtĩkĩra kũruta mũtũngi ngunĩko twĩkĩre mũcakwe, kana tiguo andũ aitũ? Na ngĩrĩkĩrĩria na Gĩkũyũ, andũ aitũ no nginya tũnyitane, tũtigetĩkĩre kwenderio guoya, na mwĩrĩgĩrĩro wa ngiti ũthiraga riko rĩa bi na Rigathĩ tũnake mwĩrĩgĩrĩro wĩ muoyo. Niongee kidogo tu kwa Kiswahili, niseme kwamba nimeangalia Rais Ruto siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua mburukenge, kukinyesha mburukenge hutorokea mvua, anaingia kwenye ziwa. Nataka kumwambia siku ya leo, sisi hatuwezi sisi kuwa anafikiria atatupoteza. Kila siku analaumu Uhuru Kenyatta, na kwa sababu mvua ya lawama inamnyeshea yeye, kila siku anasema makosa ni rais aliyekuweko ambaye alikuwa mweledi, ana uketo na tajriba na kutambahari katika uongozi wake wakati alikuwa anatawala. Lakini sasa juzi, unajua mzee akikawia sana jikoni huanza kukula chakula cha watoto. Juzi na wengine ametuma wale vimbaka wake kama yule wa Mgoshio na seneta mwingine wa Kericho mfupi kama mwezi wa Februari anaitwa Harun Cheruiyot, kufikiria ya kwamba watamtusi Riggy G. Nataka nimwambie ya kwamba anasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mfadhili wa hawa vijana. Juzi Cherargei amekuja na kamusi. Ningependa aende amwangalie jina mfadhili maana yake gani, kwa sababu anaonekana pia amepotea na mwenye ajui mahali anaenda, hata apewe ndira bado atapotea.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk Gatheru.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa pale Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Kayole, wenye hawaelewi, na ni huko Nairobi County. Na kule Nairobi tumesikizana sisi wote na tumesema chama yetu ni DCP. Na hapa Njoro, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Pale Nairobi tumesikizana na tumeongea na kauli moja na tumesema our presidential candidate come mwezi wa 8 next year, mwenye tunaenda kupigia kura akuwe president wa hii Republic of Kenya anaitwa Rigathi Gachagua. Na hapa Njoro mnasemaje? Njoro mnasema rais ni nani? Well, tunataka tumwambie Rais William Ruto, wewe umekuwa deputy president miaka 10. Kila siku hiyo miaka ingine kimeisha 10, ulikuwa unazunguka hii Kenya ukisema ni miradi unazindua. Hiyo miradi ilikuwa imeongozwa na Uhuru Kenyatta. Saa hii wakati umekuwa rais unasema ati Uhuru Kenyatta hakuna kazi alifanya. Kwa hivyo unataka kusema ile miaka 10, ile miradi yote ulizunguka hapa Kenya ukizindua haikuwa miradi? Haikuwa miradi? Anatubeba ufara, hatubebi ufara? Anatubeba ufara, hatubebi ufara? Rigathi Gachagua juzi ameongea na Kenya akawaambia ile yote serikali ya Kaongo yenye imetudanganya na ile maendeleo wanasema wamefanya, ile vitu hawajafanya. Aliongea hizi wakati wanaambiwa na Rigathi Gachagua mwenye Kenya aulize hiyo maswali, badala ya kujibu maswali wanaleta matusi. Tunataka tukuambie William Ruto, ile maswali iliulizwa na Rigathi Gachagua, hawa viongozi wenu wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na huyu minister wako, Minister of Goons, uwaambie.